Huko Ghana pia nimefanya kazi Ghana. Niko na relatives wako Ghana. Mtoto wangu is half Ghanaian. So Ghana is like my second home.
Tulikuona na former president ni wa hiyo familia.
No, the former president is the former president of Ghana. Yeah, hata hiyo nilipiga picha karibu sana.
Sana.
Hata niko na picha karibu sana na Prince Harry, the Duke of Sussex.
Yes.
Huyu Harry wa Meghan. Mbona hamusemi huyo pia ni bwana yangu? Without going into the details, nothing was done. Mimi nilireport, kisha nikaambiwa sasa ndio hii barua umeletewa, you are being suspended.
And you think justice was not served?
Yani, it is like I was being punished for reporting. Unaelewa? Lakini unajua nasema nini? It was very unjust of the whole situation. Sikuona kama watu wamechukulia hilo jambo kama jambo ambayo ingefaa ifanywe investigation na nini. Lakini unajua, I can say I've done my part.
Another beautiful Thursday katika Mfahamu Kiongozi, where we get to hear stories from different leaders. Na hii leo kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki nitakuwa nikizungumza naye Seneta Maalum Gloria Orwoba. Najua ni jina ambalo umelisikia katika ulingo wa siasa, kusikia story na historia yake. Tunamjua katika masuala ya uongozi na kutetea haki za binadamu, lakini alitoka wapi? Historia yake ni gani? Maisha yake ni gani? Changamoto ambazo amepitia. Na kiongozi yeyote yule ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Asante sana Senator. It's been a minute, nimekutafuta sana.
Ai, finally nimefika kwa show yako.
Eh? Asante sana.
Finally.
Niambie Gloria ni nani?
Ah, Gloria ni nani? Glo.
Gloria ni nani? Tukiuliza Gloria ni nani?
Gloria ni mama. I'm a mother. I am a sister.
Yeah.
I'm a daughter. I am a leader to some people, a friend. Yani niko na a very I wear many hats.
You wear many hats.
Lakini mimi naweza sema ni msichana ambaye ametoka Kisii County.
Yes.
Born and raised in Nairobi.
Yes.
However, spent quite some time tukiwa pale Kisii.
Yes.
All the holidays baba yangu alikuwa anatupeleka Kisii.
Yes.
Na sisi kitu ambacho watu wengi hawajui, tukiwa four daughters tumelelewa na a single father.
Not mother.
Not mother, a single father.
Four daughters.
Four daughters.
You've been raised by Yes.
Mimi na dada zangu watatu. Tangu utotoni, I think from maybe when I was like 7, 8 years, we've been raised by my father.
Why so?
Because my parents separated and my father really fought and he insisted he wanted to be the one to raise his children.
They got the custody.
Alafu unajua hizo siku sasa mtu akienda pale family court nini nini, akaweza kupata full custody and we were raised by my father.
Maisha ilikuwa namna gani katika wasichana wane?
Maisha ilikuwa interesting kwa sababu unajua tuko wasichana wanne, alafu kuna vitu ambavyo watu wana imagine mtaenda kuuliza mama yako ama kuwa Parents Day nini kama msichana, alafu kisha wakifika pale wanapata ni baba yangu ndio yuko ana represent.
Yes.
Kwa hivyo it was me, I thought it was normal because my father alifanya ikawa ni kama kitu yoyote ambayo mnataka kuongea, make sure you come to me. But now later when we grew up, niliambiwa kumbe we were abnormal.
Society iliwaambia this is not the way.
Ndio tunakuja kwambia, hey, unajua tulikuwa tunashangaa mko wasichana wanne mnalelewa na your father only, all the meetings alikuwa anakuja shule. You can imagine even my first period and things like that. Ilikuwa ni my father who was there.
Life without a mother and knowing that she's alive, how was it?
I didn't think much of it because my father didn't put us against our mother. He just raised us as a parent. So sisi hatukuwa tunafikiria, hatukuwekwa tufikirie, oh, mbona una mama, mbona nini. Sisi tulikuwa tunajua hii ndio maisha, tunalelewa na hivi ndio tuko.
Na ulikuwa unajua hiyo ni life.
Na hiyo ndio life yenye iko.
Ulikuwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Mimi ni third born.
Third born. Ndo.
First born wetu is so I have a sister called Leah, she's the first born. Alafu second born anaitwa Lilian, alafu mimi Gloria, alafu kuna last born anaitwa Wesley.
Ulisoma shule gani?
State House.
State House Girls.
State House Nursery, State House Primary, St. George's High School. Kisha nikaenda kufanya diploma, nikafanya degree pale Ghana. Sasa hii tena na pursuing my second degree.
Some of the memories you have as a childhood, manake you are so vocal. I would want to imagine kwamba hii kukuwa vocal ulianzia pale shuleni.
Kabisa, kutoka nursery school, primary school, hata nilikuwa suspended nikiwa primary school class 4. I don't know what I did. I remember I was so mad at my Swahili teacher. I can't remember her name. Nikakasirika, ni kama kuna kitu ambayo nilikuwa nataka kufanya kwa insha ama nini, nikakasirika. I was a very temperamental person.
Yes.
Nakumbuka nilirarua kitabu out of protest and then I stormed out, nikapewa, nikakula suspension. So, ni kama nikiwa suspension nikiwa class 4.
Ukiwa class 4. Gloria class 4. Ukakuwa suspended class 4.
Nilikula suspension, State House Primary. Yeah. But now I think my father aliweza kuniongelesha as we were growing up to deal with certain things kama hiyo temper nini nini. When I was in high school, I channeled now that passion into leadership.
Wakati huu wote, what was your dream career?
My dream career, always I wanted to be an architect. Yeah. So that is why, because I'm very creative with spaces, with yani I have that skill.
Why an architect?
Mi naweza kakudesignia nyumba mpaka ushangae. Kukupangia nyumba nini, it was just something that I've always had an interest. So that's why I pursued architecture right after high school. And then I've always had a passion with dealing with people and communities. So in the end, even ukiangalia masomo ambayo nilifuatilia after that, bado niliingia community work, social work. Alafu sasa kwa sababu ya vitu ambavyo vinafanyika and me choosing to join politics, I decided I think I want to go and study a little bit about leadership and management.
Did you ever see yourself in politics ukiwa high school, ukiwa university?
Yes, yes.
This is something ulijua itakuwa.
Yes. In fact, I remember having a deskmate in high school when Uhuru Kenyatta was vying the first time. When other people were talking about hizo vitu zingine, oh, sijui function, tunaenda wapi, kuona vijana wagani nini. Si tulikuwa tunatafuta gazeti kuona Uhuru Kenyatta leo alikuwa wapi.
Yaani unafuatilia Uhuru Kenyatta ukiwa high school.
Alafu tulikuwa tuna discuss that time, Irene, it was 2002 when I was in form 2.
That is when you were following him and you knew this is what I wanted to do.
Yes. No, I didn't know I want to be a politician, but I had a keen interest in politics. So ikafika mahali in my adult life, nikasema, mi lazima nitaingia siasa. So in 2019, after living outside the country for a long time, nikasema, aya, kaambia watu nyumbani, mimi wacha nirudi Kenya, nataka kuingia siasa vizuri.
Why did Ni nini kilikupeleka nje ya country now that you've spoken of it?
Mapenzi.
Ah, ah. Ah, ah. Gloria, umeniambia mapenzi yalikuvukisha boda.
Okay, the first time,
Nipe hii story.
mara ya kwanza nilipoenda nje, ni kazi ilinipeleka nje. Nilikuwa nafanya kazi huko Netherlands. Kisha nikarudi, alafu nikapatana na mtu fulani fulani, akanichanganyisha moyo, ikasema ni huyu. Tukakaa hapa Kenya kidogo, alafu akapata kazi nje, na yeye pia kwao ilikuwa nje. So mapenzi ikanipeleka nje
Ukakaa nje kwa muda upi?
like 5 years
Ulikuwa unafuatilia stori za taifa hili la Kenya?
kabisa. Diaspora wanafuatilia sana maneno. Kwanza sisi ndio tuna watch news sana. So nilikuwa nafuatilia nafuatilia, sasa ikafika mahali nikamwambia sasa, unajua muda umefika, election is 2022, sasa tuko 2019, inabidi nirudi nyumbani because nataka kusimama kiti cha Bobasi.
Alikukubalia kuja kwa siasa ama ilikuwa vita?
Hakukubali. Ilikuwa vita. Mi nikapigana tu, nikakuja peke yangu, nikakuja na mtoto my firstborn, na tukakwama. So mahali ambapo alianza kuona na huyu ameanza kwenda kwa TV, anaanza kufanya interviews, akaona niko serious, ndo akakuja pia yeye akanifuata.
Akakufuata huku Kenya. Ni mtu ambaye amekusupport katika maswala ya siasa wakati ambapo ama ilikwenda namna gani?
Unaweza sema alikuwa ananisupport. Lakini ilifika mahali sasa, kwa sababu mimi zile vitu ambavyo nataka siasa nini, yani the trajectory of my near future hatukuwa tunaambatanisha.
So
So kukakuwa na hiyo kizungumkuti, lakini in the end things settled. Sasa tuko
are you still together? Ama ndio nataka kusikia kama uli Huenda.
mimi ni unataka kuniuliza kama nimetoka kwa soko? Soko nilitoka kitambo. Mimi siko kwa soko, msiniweke soko.
Sawa, Gloria amesema urembo wake wote uko nyumbani, soko hayupo.
Mimi ni mtu wa mtu.
Ukajipata katika, nakumbuka nikikuona katika interviews, then it came nomination. Katika process ya nomination, nipeleke katika hiyo process and how it looked like.
Unajua nomination watu wanafikiria kuwa ni rahisi, ati oh, unakuwa mrembo, watu kwa chama wanakupenda, wanakuwa flower girls, eh.
Flower girls actually.
Wengine wanasema oh, tunajua hii nomination ulipata, tunajua ulilala na nani na nani. Lakini nomination kwanza, kama kuna kitu ngumu kupata kuliko hii kiti ya kuitisha kura ni nomination. Kwa sababu unajua ni chama inakuangalia na inasema huyu tunaona tukimweka hapa kuna vitu ambavyo atatusaidia ama atasaidia chama kupendekeza. Kwa hivyo kwanza kujituma, kazi ya volunteering lazima utafanya.
Kazi ya volunteering ni kama gani kwa mwanamke ambaye anataka kusikia siku hii?
Kwa mfano tukiwa campaign, mimi walikuwa najua kila siku lazima niende kwa TV kuongea maneno ya manifesto ambayo tunauzia watu kila siku. Kwa hivyo every day, sometimes in the morning, lunchtime and in the evening. Hiyo in itself ni kazi. Ni wewe ufanye research, ujue vile ambavyo utaweza kuongelesha watu, wajue manifesto yenu ni gani, vitu kama hizo. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo mimi nilifanya. Kitu ya pili, pale kwa chama kuna muungano kama sasa ya wamama, youth, nini. Mimi nilikuwa mbele ya Women Charter. Wamama ambao walikuwa wanafanyia rais wetu William Ruto campaign, nilikuwa mbele. Tulitembea 47 counties tukipanga mkutano ya wamama wakuje pamoja, tunawaeleza vitu ambavyo tungetaka kuuzia, sera ambazo tulikuwa tunawauzia kama manifesto yetu. Hiyo kazi haulipwi. Hiyo kazi ni wewe utajua venye mtapanga, kama mnaenda Murang'a, mpange wamama mtawatoa wapi wakuje.
Hamna any kiti yenye inakusaidia.
Hakuna kiti, hakuna. Sasa kama wamama mnaungana, wewe unasema unatoa ngapi, mimi natoa 10,000, unatoa ngapi, hivyo hivyo tunashikana.
Na kama hauna
Sasa kama hauna, unasema mimi sina, lakini kitu ambavyo naweza fanya, labda niko na gari yangu nitabeba watu. Kama huna gari unasema mimi sina gari, sina pesa, lakini kitu ambacho naweza fanya nitaamka asubuhi, nitapanda basi ama yani ni kujituma vile ambavyo utaweza kutumika na kusaidika.
kusaidia.
So hiyo ni kitu ingine. Ikifika mahali hapo mbele tunaanza kuprepare agents. Mimi nilikuwa chief agent wa Nyanza. The whole of Nyanza region, that is the Gusii, Nyamira, Kisii and all the other counties za Nyanza. Siaya, Migori, Kisumu, hizi zote, eh? So ikifika hapo karibu lazima wewe ndo unaenda kutrain agents, kama ni 2 days, 3 days kuongelesha agents, hata kurecruit au agents wenu, ni wewe ndo utaenda kwa ground, deal na wale watu wa ground uwapange. Saa zingine unapata mnakuwa na shida, agents wanataka kusafirishwa kutoka mahali pamoja kufika mahali kwa training, ni wewe upange. Kazi tulifanya huko ni nyingi sana. Kazi ingine ambayo kwa chama unaona mtu anaangaliwa, what have you contributed, ni vitu gani umefanya. Tukiwa na hizi mkutano kama yenye tulikuwa nayo Bomas ama wapi ama wapi, unajua kuna kazi ya kupanga watu, kupanga hiyo jukwaa, kutengeneza program, MC nini, unatafuta tu, ni kazi.
Kwa hivyo ni kazi. Ehe.
Na ni kazi ya miaka kama 2.5, miaka 3.
Unaweza kusema kwamba haukupendelewa na yote, manake wengi wanadhana humu nchi kwamba labda rais alikujua wakati huu.
Nilipendwa na watu kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nafanya. Kwa sababu inafika mahali hata yule presidential candidate anaweza kuona kuwa kabla sijafika pale Bomas ku launch Women Charter, siku 2-3 kabla hiyo siku, kuna mtu ambaye ameniambia hizi ndio vitu ambavyo tunaweka kwa charter, ulikuwa unataka tufanye nini?
Unajituma.
Aliweza kuona vile ambavyo nilikuwa najituma. Na si yeye peke yake. Kuna watu kwa chama ambao walikuwa wanapiga simu kila siku wakisema, kuna yule msichana anaitwa Orwoba ameongea kabisa, ameweza kuelezea watu ile maneno ya Hustler Nation na sisi tumefurahia. Kwa hivyo kazi yako ndio inafanya watu wanakupenda. Na watu wakikupenda wanasema yule ni mchapakazi. Haya, wacha basi tufanye hivi, wacha tumpe nomination.
Sio Rais William Ruto, ni kazi yako.
Kazi yangu, na kazi yangu ilionekana mpaka na Rais William Ruto. Kwa sababu si pia yeye anaishi hapa.
Ukaingia hapa bunge ukapata mambo namna gani? Maanake nakumbuka uliingia tu hivi na ulikuwa tayari kuzungumza, lakini katika kuzungumza kwako haukupendeza wengi.
Niliingia na moto, na moto. Hot like fire. Sikupendeza wengi kwa sababu sasa unajua kutoka hiyo transition ya kutoka kwa chama na huko campaign kuingia bunge. Bunge ni tofauti.
Unajua mimi nilikuwa nimezoea huko kwa chama, unaongea, unasema free will nini nini.
Free will.
Ukikuja bunge unapata hapa haufai kufanya hivi, hapa umekosea huyu, kuna protocol, kuna vitu.
Protocol.
So ikawa nimekanyaga kanyaga watu wengi, so kukakuwa na hiyo mvutano. Pia kuna vile ambavyo hapa bunge iko na culture yake. Mimi unajua kama umenikosea nitakuja nikwambie umenikosea, sipendi venye umefanya ABCD. Hapa kuna culture tofauti.
Subtle way of tackling things.
Subtle, yeah. So ikapata kuwa kuna hiyo culture clash. Na mimi it took me a while kabla sija adjust.
Kabla uadapt.
Alafu kuna vitu vingine hata kama culture ya hapa ilikuwa inasema hapa huwezi kushtaki mtu, huwezi kufanya, na mimi na vile tunaweza sema my beliefs and my personal yani misimamo ambayo niko nayo ukapata inakuja ina clash na culture ya hapa.
Na.
So hiyo ndio ukaona kuna mvutano, mara suspension, mara nini.
Kati ya mambo ambayo umefanya ni pamoja na kutetea haki za hedhi ya wanawake ama periods kwa wanawake. Ni kitu ambacho ukikiangalia nyuma unaona ni kama uliachieve goal yako ama imekanyagiwa mpaka wakati huu.
Oh, definitely. If there's one thing I'm very proud of, it is that campaign that I ran for ending period poverty.
The period come. Yes.
Kwa sababu hata ile maneno ya Gen Z ilipofika, Gen Z wenyewe waliweza kukua sensitized kuongea maneno ya sanitary pads na taxes. Kwa sababu ya ile campaign ambayo ilikuwa very loud. Ingekuwa siku ingine tungekuwa tunaongea maneno ya mkate na maziwa. Wangesema mkate imepanda bei, maziwa imepanda bei. Demonstrations nyingi ambazo tumeona huko in the past, very rare. In fact, hakuna mahali watu wameongea juu ya maswala ya wamama, and kwa hakika kabisa maswala ya hedhi haijaongewa kwa demonstration.
Masuala ya kazi.
Kwa hivyo mimi nilifurahi sana kuona Gen Z wamejitokeza kwa wingi kusema kuwa msishike maneno ya sanitary pads kwa sababu we don't want our girls to be stressed during their periods, to sell their bodies in exchange for pads. So I'm very proud, very proud.
You're very proud of that, and you consider that to be a successful campaign.
I wear the crown. I consider it to be a successful campaign.
Have you ever gotten, or rather, have you gotten the support which you required in this house?
I can't say that Parliament has not supported me. My colleagues have been supportive, some of them. Kuna system ambazo zingine pia zimenisupport katika parliament. Ndio tumekuwa na mvutano, but I can say I've gotten some level of support. Na kama haingekuwa hiyo parliament, kama haingekuwa ni hapo, hata maswala ya kwanza hiyo campaign ya period poverty ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu ile audience ambayo parliament gives you is international. Kwa hivyo I feel like parliament has supported me to the extent that it could support me.
There is a day you spoke of nominated members of parliament being just like seats, and their numbers is everything that counts, but they are not given the opportunity.
Niko hivyo?
Ni kitu ambacho you feel should be done better?
Yes. Yes, you see, ukiona naongea kwa sababu nakwambia kama sasa mkileta mswada fulani ambayo tunaweza kupigia kura hapa chambers, mimi sina vote kwa sababu niko nominated, sina vote.
Hauna uwezo.
I don't vote. Now pia inafika mahali unasikia watu wakikwambia mbona unaongea hivyo, wewe uko nominated, kwa sababu ni kama wanaona unafaa unyamaze. Lakini ikipita hiyo miaka 5 watakuja wakuulize, you are nominated for 5 years, what did you do? Yet every time you tried to do something, walikuwa wanakuambia kaa chini kwa sababu wewe uko nominated.
Kuna mtu anakugatekeep.
So I have learned to ignore all of that. Mtu akiniambia in any case you are nominated, na it's okay and I will not be nominated forever. Kwa hivyo wacha pia sasa nitafute kura. But there is a structure that has been put in place such that many nominated members of parliament, they find it very difficult to get elected because you are restricted in every single matter, in everything that you do.
Kuna picha yako moja wakati wa mswada wa Gen Z na mkutano wa Ikulu ambapo Rais William Ruto alionekana akikunyamazisha, sijui kukunyamazisha ama kukuzungumzia. Ni kitu ambacho kilizungumziwa mitandaoni. Hebu tupe taswira ya kile ambacho kiliendelea.
Kwanza kabisa my party leader Rais William Ruto ni mtu ambaye nachukulia kama baba, ni baba yangu unaweza kusema. Na unajua babangu alipokufa during campaign 2022, my father passed on in 2022 in the middle of campaign.
Yes.
Sorry.
And we had a lot of problems within the family because of my politics. And it is His Excellency William Ruto who actually intervened to even help in certain situations. And huo ni kama baba yangu. Ni mtu ambaye akinipigia simu saizi aniambie, nimekuambia wachana na nini na nini na nini, heshima ambaye niko naye ni ya baba na mtoto.
Baba.
Na ile kitu ambayo uliweza kuona pale ni ya kuwa tulikuwa na mvurugano katika WhatsApp group yetu, na kuna mtu ambaye kusema ukweli nilikuwa nimemtukana.
Gloria, umesema ulikuwa umetusi mtu.
Kusema tu ukweli nilimtusi kwa sababu nilikuwa naona ni kama ile kazi ambayo alikuwa anafaa kufanya vizuri, alafu alikuwa ananiongelesha vibaya.
Amekusumbua.
Sasa tulikuwa na mvurugano, mvurugano ya watoto, unaweza kusema watoto. Sasa alikuwa ananiambia niwachane na hiyo maneno, niwache kuongelesha watu vibaya katika hiyo WhatsApp group. That is what you saw.
Na watu wakakosa kuielewa. Ninajua pia umekuwa suspended katika bunge hili baada ya kuibua madai fulani. Hebu tupeleke katika muda huo. Najua ni jambo ambalo lilikupa stress, maanake nakumbuka ulikuwa mjamzito kwa wakati huo. Hebu tueleze.
No, unajua, it's very simple. I made allegations. People are saying I made allegations. But what I did, I reported an incident. And I was really hoping that in my reporting of that incident, they would do some investigations. And then based on the investigations, wangeweza kusema sasa hivi ndio tutatatua hili jambo. Without going into the details, nothing was done. Mimi nilireport, kisha nikaambiwa sasa ndio hii barua umeletewa, you are being suspended.
And you think justice was not served?
Obviously justice was not served. Sisi tuko hapa katika hii bunge, sisi wenyewe tunajua we don't have a sexual harassment policy in parliament. Sisi wenyewe tunajua we don't have a reporting mechanism in parliament because the person I reported to was basically reporting to the person I was reporting. Umenielewa? Yani alikuwa mkubwa yule ambaye mimi na yeye tunavurugana. Nikienda kumshtaki hapo kwa hiyo ofisi ya kushtaki ni yeye pia yuko na yeye ni authority. Kwa hivyo we don't have reporting mechanisms. We don't have a victim protection, because if there was a victim protection system, mimi singeweza kupunishiwa. Yani it is like I was being punished for reporting. Unaelewa? Lakini unajua nasema nini? Yaliyopita
Si ndio ile. Pia
yamepita, tuko hapa. It was very unjust of the whole situation. Sikuona kama watu wamechukulia hilo jambo kama jambo ambayo ingefaa ifanywe investigation na nini, lakini unajua I can say I've done my part.
uliweka kichwa chini na ukaamua it's okay.
Unajua tuko hapa na hii bunge itaendelea kuwa hata mimi nikitoka, na kama watu wanafikiria ni mimi peke yangu ambaye na deal na vitu kama hizo hapa, wacha basi niweke kichwa chini. Na the moment niliweka kichwa chini, it is my colleagues, the same ones who are suspending me, walikuja kucomplain internally kuwa tunanyanyaswa, oh, kwa sababu sisi hatufanyi hivi na hivi, mpaka wanakuja kuniambia hebu tuende tukapiga makelele. Nikamwambia, my friend, mimi mulinipeleka suspension, nimekula suspension, mulinikata mshahara, niko sawa.
I had my fair share.
Sasa mimi naendelea na siasa yangu. Yule mtu kama mnataka abaki hapo endelee kunyanyasa watu, nimewaachia abaki hapo.
Gloria, nimekaa katika ile bunge nikifanya kazi yangu ya reporting, na pia nasikia wengine wanakuita ni aje Ghana. Hebu tupe taswira ya hii Ghana. Manake tulikuona kule nikasema
Ghana, nimesoma Ghana. Huko Ghana pia nimefanya kazi Ghana. Niko na relatives wako Ghana. Mtoto wangu is half Ghanaian. So Ghana is like my second home.
Tulikuona na former president ni wa hiyo familia.
No, the former president is the former president of Ghana. Yeah, and I've told you Ghana is a country that I go to, I have worked in, I have studied in. So it is like, you've also seen me with Obasanjo. Obasanjo is from which country? How come hamusemi vitu za Obasanjo?
Hii ulipiga picha karibu sana.
Hata hiyo nilipiga picha karibu sana. Hata niko na picha karibu sana na Prince Harry, the Duke of Sussex.
Yes.
Huyu Harry wa Meghan. Mbona hamusemi huyo pia ni bwana yangu? Kwa hivyo my personal life is my personal life. Lakini what you can know, that is like my second home.
I love the people of Ghana. They love me. Bas.
Hapo kwa love ndio kuna kila kitu. Wacha tufungie yote.
Tunapendana na mtoto ni wao. So
Mtoto tumekubali wewe ni wa Ghana hata kama wewe ni Mkenya, lakini
mkinikataa nitachukua virago vyangu niende huko kunaitwa Ketu, nikae huko Ketu, ama niende Accra, ama niende Kumasi nikae.
Ukae huko. Mapenzi wewe, mapenzi wewe. Anyway, of late pia umekuwa unakwaruzana kuhusiana na swala la nomination. Are you planning ku exit hii space, Gloria?
Yes, I don't want to be nominated again.
Are you planning? Na ukiendelea hivi unaona ni kama wanaweza kukung'oa.
No, I don't want to be nominated again.
Yesterday you spoke so bitterly.
I appreciate this nomination. My party leader amenijenga. He gave me a hand up. And I remember him having a conversation with me and he told me, "Do not waste this opportunity. Work hard, serve your people, serve your party." And I'm doing just that. Na akaniambia, usiende huko ukuwe kama wale ambao wamepewa, wamekaa, wanachukua mshahara after 5 years wanakuja tena kuitisha ingine. Mi nafanya kazi yangu, natafuta kura and hopefully 2027 watu wangu wa Bobasi constituency wameona kazi ambayo nafanya, wameona vile ambavyo tunapigania development ya hiyo constituency.
You are doing your work.
2027 my people in Bobasi constituency, tupatane na wale wanaume wote watakuja kwa debe. Mimi nawaambia ekere vigioka, yaani hiyo inamaanisha headscarf pia ameingia kwa race.
Umesema wacha ikuje. We wish you all the very best. Maswali ambayo nitauliza ni very, it's a quick fire session. Your favorite day?
Day, my favorite day, Monday.
Yes. Your favorite person?
Person, I can't give the name.
Yes. Your favorite meal?
Rice and beans.
Your favorite car?
Land Rover.
Somewhere I can find you randomly?
In bed sleeping.
Indoors, outdoors?
Indoors.
Oceans or forests?
Huh?
Oceans or forests?
Oceans.
One current read?
Current, Chinua Achebe.
Yes. If I was to find you with something which you cannot miss, one thing which you cannot miss.
That I always have.
Yes.
Wet wipes. For my lipstick.
Your political mentor,
My political mentor, Ingrid Betancourt from Colombia.
your life mentor,
My life mentor, I can't give the name.
your closest friend,
My sister, Leah.
one Bible verse which you cannot, you can say often.
John 3:16, for God so loved the world.
Thank you so much. That was really, really beautiful. Your favorite color?
My favorite color, red.
Thank you so much for giving me an opportunity kusikia story na historia yako.
Yeah. Thank you.
Keep doing what you're doing because you are an inspiration to many women out there.
Thank you. Thank you.
Asante sana kuchagua kutegea Mfahamu Kiongozi, na bila shaka umesikia story na historia yake Gloria, Seneta Maalum Gloria Orwoba. Kwa heri kwa sasa, jina langu Elizabeth Mutuku.